Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kwa hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Da bwana, watu wanapindua maneno.
Watu wanageuza meza. Inaitwa Pindua Meza.
Eh?
Pindua Meza.
Eh.
Wimbo wa nani wa Shishi. Inaitwa Pindua Meza.
Bwana Carrymastory naona bwana kayageuza bwana maneno bwana ya Diamond bwana kamwamshia kwa Zari.
Maneno ya Diamond Kamshia Zari bana. Unajua hili bifu la Carrymastory na Zari sidhani kama itakujaga lifika point liishi. Yaani sidhani kama itafikiaga point Carrymastory aache kumfuatilia Zari.
Na Zari acha kumfuatilia Carrymastory.
Umeona? Unajua Carrymastory na Zari yeye kama vile toka kipindi kile sija kuwa tena anamwongelea Carrymastory nini toka ameingia live na kesho yake tena akaweka ujumbe kuhusiana na nini, hajawahi tena kuendelea kumwongelea Carrymastory, lakini Carrymastory tunaona toka kwani lini ile?
Okay. Okay. Manake si Zari alichokoza moto?
Yaani ila kwa sababu Zari yeye anakuwa yupo busy. Unajua Zari yeye, yani Zari anakuwa yupo na kazi zake, lakini baadaye tena anakuja akiamua sasa yakizidi sana. Kumbe ndio maana anasema Zari kipindi kama ingia live anasema nimewavumilia sana muda mrefu sana, mnaniongea karibia mwaka mzima. Wache kama sivyo anaendelea tu kumwongea lakini hawajibu.
Kwa maana yake anaona.
Anaona afa anatulia. Ipo siku atakuwa anavuta upepo.
Anavuta upepo.
Kwa hiyo ipo siku atakapoamulia tena sana yeye, ngoja niseme na hawa wananchi kwanza maana wamezidi sana.
Eti acha niseme na hawa wananchi.
Kwa sababu unajua kipindi kile anaingia live kulikuwa kuna tukio lolote ambalo lilikuwa wameshamwongelea Zari. Kulikuwa kuna kitu chochote ambacho wamemwongelea Zari vibaya, lakini aliamua kuingia live kwa sababu kulikuwa kuna vitu vingi sana vya zamani ambao walikuwa wanaviongea, wanamtukana, wanafanyeje.
Vya zamani.
Sasa akasema leo sasa ngoja niwapumzikia kwa sababu kuna bando la kutosha humu, kuna nini, kuna wifi sijui nini, free wifi, ngoja nicheze na hawa. Kwa akabidi aongee, kwake akaongea, hasira zikaisha na akafunga, akasema mimi sina kosa na mtu.
Okay.
Kwa hiyo naomba tu tuelewane, be inspired, fanya kazi, usimwongelee mwenzio. Umeona? Sasa lakini Carrymastory yeye tunaona kwa anaenda kidogo anamgusa damu, anatulia tena.
Tap! Hapa anatulia.
Anakausha tena kama hata wiki mbili hivi tena, Zari si kitu nao, anatulia tena. Kumbe huyu hapa anamlia tu siku. Ipo siku, ipo siku ataingia live.
Anamlia target.
Sasa nahisi hii mara ya pili akija kuingia live itakuwa ni sheria mkononi. Sasa Carrymastory nakuja na mwanasheria Tanzania. Carrymastory ndo atakapokimbizana sasa hapo kwenda Arusha sijui atakuwa wapi kule, anasema mimi naondoka.
Atakimbia kwenda Arusha.
Anataka kujificha huko ndani kabisa huko.
Hapa anasema popote utakapokimbilia nitakupata tu.
Popote ulipo. Mimi yani hata uende wapi? Kwenda hata vijijini, kwenda huko mnavyosema vijijini huko na kufuata huko huko. Kwa ingekuwa ni hatari, itakuwaga ni hatari. Kwa sasa hivi bana Zari katulia. Carrymastory bado anamwandama. Kwa hiyo movie bado inaendelea hii.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba jana bwana Diamond alikuwa anazungumza maneno fulani hivi ambayo Carrymastory bwana akayachukua na limekuwa ni tukio kwa Zarina Hassan Zari Boss Lady. Sasa Diamond unajua jana ameweza kusema kwamba haikuwa kazi rahisi mimi kuwapatanisha au kuwa sawa na wazazi wenzangu.
Okay.
Lakini akasema kwamba lakini sasa hivi alhamdulillah wazazi wenzangu wote naongea nao.
Wapo poa.
Unaona? Akasema si Tanasha, si Hamisa, si Zari.
Yep.
Lakini akasema kwamba niko single.
Single.
Yaani naongea na wazazi wenzangu wote lakini nipo single.
Fresh. Nipo single.
Sasa Carrymastory ya kitu ambacho amekifanya ni kwamba akachukua video ambayo Zari alikuwa anacheza ile ameandika baba lao kwenye plate number pale. Plate number ile gari ameandika baba lao.
Baba lao.
Zari kachukua bwana ile picha.
Carrymastory.
Nani Carrymastory kachukua ile picha ya Zari, unaona?
Yeah. Okay.
Alafu akafika akaiweka kwenye akaunti yake ya Instagram akaunganisha na ile video ya Diamond ambayo anasema kwamba niko naongea na wazazi wenzangu wote lakini siko na mtu kwenye mahusiano.
Kwenye ile na video fresh mahusiano.
Manake kamtema Zari. Unajua watu walikuwa wanasema kwamba oh, Diamond karudiana na Zari, Diamond karudiana na Zari.
Okay.
Sasa jana aliposema hivyo kwa Carrymastory kwake ikawa ni furaha, ikawa ni sherehe kwamba Zari kaibi.
Kaibishwa
Akaja kaandika kwamba shemeji akija tutampa hii aibu jamani, Bitu Kinao kakanwa kweupe, kwa sababu kwenye ile gari ambayo Zari aliweza kuiposti imeandikwa baba lao, alikuwa anamwambia yule jamaa ambaye alikuwa amesimama naye hapo hivi kwa pembeni, ambaye yeye alikuwa anasema ni kaka yake, kwamba shemeji akija ambaye ni Diamond Platnumz tutampa hii iwe ya
kwamba ya kakake Diamond Platnumz hiyo ya kwake ende nayo jumla
aende nao jumla jumla. Kwa maana yake Carrymastory akaweka akilini kwamba aha, kumbe Diamond amerudiana nani?
na Zari
Kwa sababu Zari anamwambia kakake kwamba shemeji akija
tumpe gari, manake Diamond ana kwa yani Kali na wengine walijua kwamba Diamond anaenda South soon.
South.
Na wakienda ile gari atapewa Diamond aje nayo.
Atapewa.
Unaona?
Sasa Carrymastory akasema kwamba Zari analazimisha mpaka anahonga gari.
Mpaka anamuonga gari.
Anamuonga gari Diamond ili amrudie. Unaona?
Sure.
So leo anaendelea hapa kwa kusema kwamba kujipendekeza kote huko na kununua gari juu, kuandika mpaka plate number ya baba lao, bado hakutaki. Uwi, ningekuwa mimi ndo Zari the Boss Lady leo ningelia.
Kwamba leo angelia.
Ningelia.
Lakini Zari yeye mwenyewe pale hata kwenye ukija kuangalia kwenye comment kuna mdada mmoja alikuja, si ni mdada aliyesema kwamba hivi utaona si shame inavyokuja kugeuzwa na watu. Na yeye Zari akasema kwamba hivi hata mimi acha wafanye kwa sababu hata kama wakifanya mimi sirudiani na huyu hapa.
Siko naye.
Siko naye.
Na jamaa mwingine tena akamwambia kwamba hivi umerudiana na Diamond? Akasema no.
Akasema nope. Na kuna mwingine akaja comment akasema kwamba hivi mbona hii nope kama vile yes yani. Ushaona mtu anakataa hivi kweli? Unaandika nope. Hii nope unaona kama vile ni yes.
Nitakiwa andike no.
No. Sasa nope nini? No yope au no yope remix. Watu wana mambo, watu hatari sana.
Wala mambo. So Carrymastory bwana anasema kwamba eti Zari bwana na kujipendekeza kote kule kuchukua gari lakini Bado kaachwa.
bado kaachwa. Kwa
So comment za watu hapa ni nyingi.
Sana.
Unaona comment ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba ile gari ya Zari the Boss Lady, wajumbe tumefanikiwa kupata habari yake. Ni ya jirani yake ambaye ana pesa sana. Pia alikuwa na birthday yake. Ndo Zari akaenda na gari lake pia akapaki karibu na hilo gari lenye plate number ya baba lao. Hata kwenye comment si unaona amesema shemu akikuja tutampa atambie nalo. Naogopa lakini ndo kiufupi ndo iko hivyo.
Okay, hao ni wataalamu ambao watu wanafuatia maisha ya watu.
Wapi unakuta ni uongo tu mtu katunga.
Kwamba akishajua kwamba hiyo gari ni ya jirani yake.
Eti jirani yake ana pesa.
Alikuwa ana pesa za hatari.
Ndo
Naye akachukua gari yake ile imeandikwa Zari. Akaenda akafika kapaki pale kwenye baba lao. Kwa maana yake watu kama ni kweli watu wanafuatia maisha wenzao.
Sasa kama ni ya jirani yake, maana yake jirani yake ni Mswahili.
Si ndio hapo sasa. Labda ndio unajua Watanzania wapo wengi ambao wako kule, hata kama sio Mtanzania basi ni atakuwa ni wa kule kule, lakini wimbo sana ufahamu. Anaweza kama wimbo wa Diamond tu Baba Lao, na Baba Lao si unaisha ku Google tu na kujua kama imeandikwaje. Akachonga kama hajui Kiswahili kabisa, lakini kama amesha hata East Africa hapa lazima atakuwa anajua, umeona? Atakuwa anajua kidogo, yani lazima unajua Kiswahili kwamba Baba Lao ni nini nini. Kwa hatujui kikweli. Hao ndio wale wanaopeleleza mambo.
Huyu hapa anasema kwamba tukinao na timu yake walivyojishebeduaga eti Zari ndo mke mtarajiwa wa Diamond, lakini Diamond kajua kuwavuruga. Kumesema kwamba kwani Zari lini alikwambia karudiana naye au Zari ndo kiki yako nini? Kunasema kwamba ile gari sio yake, nendeni mkaone muujiza, kamtagi muhusika, picha ya nyuma kabla ya ile gari tukinao. Kunasema kwamba anajipendekeza tu yule bibi, ana lolote lile. Kunasema kwamba da, maisha haya jamani, wanaume sio watu wazuri, Mungu anawaona. Lakini sasa mbona kulikuwa mna dalili kusema eti hivi kurudiana Diamond na Zari?
nini Hamna, kuona kitu kama hicho yani. Watu ndio maana wengine wamemwandama hapa nani Kali wanamwambia kwamba na maana wewe Zari aseme mara ngapi kwamba arudiani na huyu, kwa sababu Zari toka ameingia live aliweza kuongea ili neno. Na akaja kaongea tena live Facebook, akaongea, akauliza, alikuwa anauliza maswali na ndugu zake Waganda, wakawa wanamuuliza vipi unarudiana na nani?
Diamond.
Na Diamond akasema hapana, mimi sirudiani naye yule, kisha tunafurahia sasa hivi amerudi kuwa kama vile baba, yani baba wa wanangu, kwa sababu nashukuru sana kwa sababu zamani haikuwa hivi. Umeona? Anakuwa anarudia hili neno kama yeye harudiani naye. Mara tunamwona comment na P Square, wengi wanasema yeye P Square tayari tena, yeye P Square, yeye Peter, yeye.
Mambo ni mengi.
Umeona, mambo ni mengi sana kiukweli. Kumridhisha kila mtu ni kazi
Kazi sana. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.